Mahangaiko ya muda mrefu ya uchukuzi sasa yanazikwa katika kaburi la sahau. Wakazi wa wadi ya Kihara sasa wana kila sababu ya kutabasamu kufuatia hatua ya serikali ya kufanikisha ndoto ya miaka mingi. Barabara hii ya kilomita 7 inaunganisha Kihara na Kabete na pia Ndenderu, na hivyo inafungua eneo hili kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kulingana na wakazi, barabara hii sasa haiwezi tena kutumiwa na wanasiasa kama ajenda yao ya kuomba kura. Wanadai wanasiasa wametoa ahadi tofauti, lakini wanaposhida wanawasahau.
Barabara zote zimejengwa, hii imekuwa kama island, ndio imeifanya wakaaji wa hapa wenye wamejenga, wenye wanafanya biashara hapa wakose customers.
Kishagi hii hawezi ingia ndani, watu wako nje. Sasa watu hawezi ingia ndani kwa sababu hakuna barabara, barabara ni kidogo.
Wahudumu wa bodaboda nao watakuwa na afueni kubwa.
Sisi wana bodaboda, hii barabara ilikuwa ni kama kucheza PS, ni kwa sababu venye ilikuwa na masimo mingi sana. So hii barabara italeta maneno mzuri hapa hii Kihara Ward na itatusaidia sana, hatutakuwa tukienda garage. Kwa hivyo tunarudishia national government shukrani.
Uimarishaji wa miundo msingi katika eneo hili unatarajiwa kuchangia maendeleo zaidi na ushindani wa kibiashara, kwani liko karibu na jiji kuu la Nairobi.
We'll change Kihara area, we'll change the property value of this area, we'll change the development structure of this area. This place will grow in a whole different way because we're talking about from Karura all the way down 7 kilometers to Power area, then it goes to Gacharage, then the governor also picks it up and takes it to Joyland.
Pa distance ni 13 km to the CBD na ni distance kidogo sana.
Paul Njau, K24, Kiambu.